Karibu kuitazama M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Kinyago wa Simba. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Kumbuka Simba ndio mwenyeji wa mchezo huo. Mashabiki wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo baada ya kupoteza mara tatu mfululizo mbele ya Young Africans? Vipi kwa msimu huu wataweza kuibuka kidedea wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani? Karibu, tuko na Kinyago. Vipi?
Shwari, mambo vipi?
Vizuri.
Ah, niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Bila shaka mambo yanaenda, tuko vizuri wana Simba, tumejiandaa vya kutosha.
Wiki ya moto hii.
Ya moto, mimi nasema wiki ya moto kweli kweli. Tulikuwa tunasubiri tarehe 19 kwa hamu, nadhani bado siku mbili tu.
Kinyago, ukiangalia maandalizi yanatosha kweli?
Maandalizi hususan sisi Simba kwa sababu ndio wenyeji, ndio wenye mchezo wetu. Tumefanya maandalizi ya kutosha. Naamini viongozi wamejiandaa, wachezaji wamejiandaa kisaikolojia, wanajua kabisa tarehe 19 kuna mchezo mgumu, lakini bila shaka point tatu muhimu kwa Simba lazima tuchukue. Kama tumepoteza point tatu kwa Coast, tukaambulia pointi moja, sio kwa Yanga. Kwa Yanga lazima tuchukue point tatu. Tunajua wachezaji wa Yanga, tunajua sehemu gani tukicheza vizuri tutashinda. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mimi kama Kinyago Tabata naweza nikawaomba waje Benjamin kwa wingi sana. Yaani waje Benjamin Mkapa kwa wingi. Naamini wanakuja kuchukua point tatu bila shida kabisa. Na mfungaji Ateba. Ateba ataanza kufungua ukurasa kwa Yanga.
Mbele ya Yanga kabisa.
Bila shaka kabisa Ateba ana uwezo mkubwa, yuko vizuri sana, ana mikimbio mizuri, yani kipaza pasi ya potezi. Kwa hiyo tuamini kabisa Ateba atafunga goli siku hiyo.
Naona kama mnajiamini sana kuelekea dabi ya msimu huu. Kitu gani ambacho kinawaaminisha nyinyi?
Ni maandalizi ambayo tumefanya. Tumefanya maandalizi makubwa ya kutosha, tutachukua point tatu. Yaani kwa Yanga safari hii hachomoki. Katucheka, tumepoteza kwa Coast Union point tatu, tumechukua point moja, lakini mimi kama shabiki nasema ule ni mpira wa miguu na mpira siku zote una matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kusali. Lakini kwa Yanga sisi tumejiandaa vizuri zaidi. Kama ametusharuburuza sana misimu iliyopita, lakini safari hii hatuko tayari tuburuzwe.
Bwana, ukiangalia usajili wenu, ukaangalia na usajili wa watani zenu, unaonaje dabi itakuwa ni ya namna gani kwa msimu huu?
Dabi itakuwa ya moto, dabi itakuwa ya moto kwa sababu ni dabi ya Simba na Yanga. Ainaga utabiri wake unakuwa ni changamoto sana, lakini mimi naamini itakuwa ya moto. Watanzania waje kuona burudani kwa sababu kikosi cha Simba tulivyocheza kwenye ngao ya jamii wachezaji bado walikuwa hawajajuana sana, lakini sasa hizi wameshajuana na wanajua kabisa Simba Yanga iko hivi na wao wanajijua kabisa wako hivi. Kwa hiyo bila shaka waje kwa wingi, tutafurahi burudani. Mimi kama Kinyago Tabata, shabiki wa Simba lialia, naomba wana mashabiki wa Simba wa mikoa yote waje Benjamin Mkapa, waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje wajiamini. Kateni tiketi, kateni tiketi, mje muone Simba yenu. Bila shaka Yanga lazima apoteze point tatu kwetu.
Huoni matokeo ya mchezo wenu dhidi ya Coast inawapa hamasa kubwa mashabiki wa Yanga ama wachezaji kuelekea kwenye mchezo wenu?
Mimi kwanza nashukuru kupoteza ule mchezo. Baada ya kupoteza, tungeshinda kujiandaa vizuri na Yanga. Ina maana tusingejiandaa vizuri kabisa.
Kwa mnajiamini sana.
Tulikuwa tunajiamini sana, lakini wa viongozi wangu waliona baada ya kupoteza, ndio maana wakikaa vikao baada ya kushinda ile siku wakaweka vikao vya hapa na pale, lakini hadi sasa naamini kabisa tutafanya balaa sana, tutafanya balaa. Watanzania tu waje kwa wingi. Na
Sio wataangalia makosa ambayo mliyafanya kwa Coast waende nayo na imani.
mimi nakwambia, yani nakwambiaje, hata waangalie vipi, Simba ina mifumo mingi sana ya kucheza. Kwa hiyo wakae kwa kutulia Yanga, waje wenyewe. Kwanza mimi naamini ninavyojua Yanga hawezi hata 300 hawafiki. Hawezi kufika. Walivyokuwa waoga, 300 hawezi kufika. 300 hawafiki. Benjamin Mkapa yote tutafurika Simba sisi.
Mashabiki wa Yanga bwana, nimesikia wanasema kwamba wanamtaka golikipa wao yule ambaye alicheza kwenye ile mechi.
Watamkuta.
Watamkuta?
Mechi ya Yanga ile ya goli 5.
Inawezekana ile ya tano.
Hawezi kumkuta, hawezi kumkuta. Sisi tuna mipango yetu mikakati.
Wewe si golikipa wenu lakini
Mwili gani golikipa wetu, lakini wao hawawezi kumpata.
kwa sababu gani?
Sisi tuna mipango yetu mikakati, tunataka yani hawezi kumpata, watampata baadaye sana, lakini sio sasa hivi. Aishi Manula golikipa mzuri sana, lakini sisi kutokana na kuto kumpa pressure tutamchezesha mechi nyingine nyingine, lakini hiyo ya dabi acha tumwachie Kamara.
Lakini naye ameshawahi kuruhusu goli mbele yao.
Ya ameshawahi kuruhusu goli, lakini mimi naamini kwenye tarehe 19 hatutafanya makosa. Yanga lazima tumning'inize, lazima tumnywe supu.
Ngapi?
Kuanzia 2 kwenda juu.
2 kwenda juu.
2 kwenda juu, lakini Teba lazima afunge. Ateba lazima afungue.
Ndio mlivyoambiwa hivyo.
Yaani nakwambiaje, hatuna shaka, tunatembea kifua mbele. Kama jana tumetoka kwenye Taifa Stars, wengi tulipoa kidogo, lakini kuanzia leo tumeshasahau yaliyopita, tunaganga yajayo. Bila shaka naamini ndio hayo ndio dabi tarehe 19 ambayo ni Jumamosi.
Yajayo yenyewe ndio dabi.
Mimi mapema kabisa kuanzia saa 12 nitakuwa pale.
Lakini Kinyago, unaambia nini mashabiki wa Simba? Kwa sababu mechi kama hizi wengine wanakuwaga hawawezi kabisa kwenda uwanjani, mwingine anakuta labda na pressure kutokana na matokeo ambayo yatatokea, labda inaweza kumkuta chochote, anaamua tu kukaa nyumbani. Ili kumwaminisha sasa, wewe kama shabiki mwenzie unamwambiaje?
Mimi bwana mhamasishaji, nawaomba, mimi niko lazi, niko chini ya miguu yenu wana Simba wa Tanzania kwa ujumla, wapenda mpira mzuri, naombeni kateni tiketi ili mpira uwe na burudani, ili ionekane dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Lazima Benjamin Mkapa itapike, lazima Benjamin Mkapa itapike. Kwa hiyo mimi nawaomba wana Tanzania, naomba wana Simba wenzangu tuje kwa wingi. Tiketi zimeanza kukatishwa mapema kabisa, mzunguko 5,000, kuna 10,000, kuna 20,000. Bila shaka kabisa kila mtu ataingia, kila mtu ataingia. Zamani mzunguko ilikuwa 7,000, lakini viongozi wetu wameona umuhimu wa huu mchezo, wameamua kuwafurahisha Watanzania na wanasimba kwa ujumla, wameweka 5,000. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tufurike, tutashinda hii game.
Nikushukuru sana.
Asante sana.